Mungu anaweza kuzungumza na sisi kwa kutumia viashiria ambavyo hutendeka mwilini ili kutujulisha mambo ya rohoni. Ndoto hii ya shule watu wengi sana wamekuwa wakiota, na watu wengi huwa wanaitafsiri ndoto hii kwamba ni ndoto mbaya tu. No, ndoto hii inaweza kuwa nzuri au mbaya kulingana na vile ambavyo umeiotea. Kwenye ndoto hii nitaelezea, itakuwa na part 1 na part 2, ambayo part 1 nitaelezea uzuri wa ndoto hii na ubaya wa ndoto hii. Alafu part 2 nitaelezea jinsi ya kuiombea ndoto hii, maana watu wengi wameshaiombea ndoto hii lakini bado imebakia pale pale inawasumbua kila leo. Kama unahitaji baraka hizi ziwafikie na wengine, basi nakuomba ushare video hii ili na wengine wapate kuiona. Unaweza ukaota ndoto ya shule namba 1 ikawa ni ndoto nzuri na ikaleta matokeo mazuri kabisa kwenye maisha yako. A, umeota uko shuleni lakini umefanikiwa kufaulu mtihani, umefanya vizuri mtihani. Hii hukuletea taarifa ya kwamba kwenye maisha unayoyaendea mbeleni lazima kwa hali yoyote ile unaenda kufaulu. B, ukiota uliishia elimu ya sekondari au darasa la 7 lakini ukajikuta kwenye ndoto uko chuo kikuu, una graduate lakini umevaa majoho ya chuoni, basi nakuhakikishia kabisa kwenye ulimwengu wa mwilini ndoto hii ni nzuri kwa sababu itakufanikisha kwenye baadhi ya mambo ambayo umekusudia kuyafanya. C, ukiota unasoma, kwa mfano umevaa sare lakini unasoma eneo unalosomea labda ni madrasa, unasoma labda lakini unasomea ni kanisani. Biblia inasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Ni Mungu anakuwa anakusemesha kwa habari ya kwamba wewe hu mwanafunzi wake, unatakiwa ukae chini uendelee kujifunza zaidi mambo ya Mungu. Kama umeona uko madrasa, inamaanisha uongeze nguvu zaidi hapo, na kama unaona upo kanisani, uongeze zaidi maarifa ya kumjua Mungu zaidi. Kwa hiyo ndoto hiyo inakuwa ni nzuri tu, inakuwa inakupa nguvu ya kuongeza juhudi katika mambo ambayo yako mbele yako, na hakika lazima utafanikiwa. Ila upande wa pili sasa, namba 2, ndoto hii hii ya shuleni pia ina uwezo wa kutoa taarifa ya roho ya kurudishwa nyuma. Na unapoota vipengele hivi ninavyovielezea hapa, pambana sana kujitoa kwenye roho ya kurudishwa nyuma. Namba A, ukiota shule ya zamani ya msingi au sekondari uliosoma miaka ya nyuma sana, uko kwenye lile eneo, unachokifanya haukielewi, lakini uko kwenye lile eneo, yaani chochote ambacho kiko mbele yako hakitakuwa na matokeo mazuri, lazima kitarudi nyuma. Ulikuwa umepata mchumba ili uolewe, uchumba utaisha, utarudiana na watu ambao ulikuwa nao zamani. B, ukiota umeingia chumba cha mtihani na unakuta mtihani ni mwingine au somo ulilojiandaa ni tofauti na hilo, unaingia kwenye mtihani ni mgumu, unaingia kwenye mtihani hauwezi kuandika, mikono mizito, unasikia tu kama umebanwa na mkojo, unajikanyaga kanyaga tu, unashindwa kumaliza kufanya mtihani. Hiyo inakuwa ni taarifa kwamba jambo lolote ulilopanga kulifanya halitafika mwisho wake. Yaani utakuwa ni hodari wa kuanzisha mambo ila yanaishia njiani, hayawezi kuwa na utimilifu kwa mtu ambaye unaota ndoto hiyo. C, ukiota unachelewa shuleni, ndoto hiyo huwa inakupa taarifa kwamba kama kuna mtu yeyote alikuahidia atakusaidia, na kuhakikishia yule mtu hawezi kukusaidia. Hata simu yako yamkini ataacha kuipokea baada ya kuota ndoto hii umechelewa shuleni. D, ukiota uko shuleni unakula, iwe mihogo, iwe vitumbua, iwe ni chakula cha shuleni, ila unashiriki kula chakula. Ndoto hiyo inakuwa inakupatia taarifa wewe ya kwamba maisha yako yote utaishi kwa kusaidiwa na watu. Yaani wewe binafsi umeandikiwa usiweze kujisimamia, ila uishi kwa kutegemea watu. E, ukiota unachapwa au unapewa adhabu na mwalimu au na kiongozi yoyote tu pale shuleni, ndoto hiyo huwa inaleta taarifa ya kwamba utapita kwenye changamoto ambazo zitakuumiza sana na zitabakia kama majeraha kwenye maisha yako. Utapita kwenye wakati mgumu sana. Ukiwa unaota ndoto hizo zimekuja kwa ile kundi la ndoto zilizo nzuri au ndoto zilizo mbaya, usiache kuangalia mwendelezo ambao nitautoa hivi karibuni, jinsi ya kuombea hizi ndoto zilete utimilifu kwako, na kama mbaya basi zisijirudie tena kwenye maisha yako, kwa sababu watu wengi sana wanabakia sehemu moja, kwenye eneo moja, wanapiga mark time hapo, hawaoni matokeo, umri unaenda. Sasa nahitaji nikufundishe jinsi ya kuziombea ndoto za shule ili uweze kufanikiwa na kubarikiwa zaidi, ili uweze kufanikiwa na kufikia malengo yako ambayo Mungu amekuandikia chini ya jua. Nafahamika Nabii wa Ndoto Pastor Philip Mbasha, ninakupenda. Usiache kusubscribe na kushare, kulike na kucomment. Amen.